Neno lako. Kwa hiyo Baba, tunataka kula ile chakula ambacho hakionekane kwa macho ya mwanadamu, bali kinaonekana kwa macho ya kiroho na kushibisha mioyo yetu na kutusaidia katika safari hii ya kwenda mbinguni. Acha uwe mtafsiri ili neno hili litusaidie, lituondoe nafasi, litufikishe nafasi. Naomba ni kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kula sana sahani kubwa
Eating a big plate or eating too much,
sio kwamba sio itakayokusaidia,
it's not what will help you.
lakini kuna chakula kidogo ndani mna kila kitu, vitamini na kila kitu na kila kitu.
But there's that small food, and then there's every kind of everything that you need.
Ukikikula ile chakula kitakusaidia kuzidi mwenye alikula sahani kubwa.
Once you eat that food, it's going to help you more than it's going to help that person that eats Amen.
Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Isaya 57.
Isaiah 57 verse 15.
Let's read in Jesus' name.
Amen.
For thus says the one who is high and lifted up, who inhabits eternity, whose name is holy. I dwell in the high and holy place, and also with me who is of a contrite and lowly spirit, to revive the spirit of the lowly, and to revive the heart of the contrite. For I will not contend forever, nor will I always be angry. For the spirit would grow faint before me, and I breathe of life that I made. Because of the iniquity of his unjust gain I was angry. I struck him, I hid my face and was angry. But he went on backsliding in the way of his own heart. I have seen his ways, but I will heal him. I will lead him and restore comfort to him and his mourners, creating the fruit of the lips. Peace, peace, to the far and to the near, says the Lord, and I will heal him. But the wicked are like the tossing sea, for it cannot be quiet, and its waters toss up mire and dirt. There is no peace, says the God, for the wicked. Amen.
Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: Nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu.
Mhm. Amen. Amen.
Kwa kuwa sitashindana na watu siku zote, wala sitakuwa na hasira siku zote.
Amen.
Maana roho ingezimia mbele zangu, na hizo nafsi nilizozifanya. Kwa sababu ya uovu wa kutamani kwake naliona hasira, nikampiga. Nalificha uso wangu, nikaona ghadhabu. Naye akaendelea kwa ukaidi kuifuata njia ya moyo wake mwenyewe. Nimeziona njia zake, nami nimemponya. Nitamwongoza pia, nitamrudishia faraja zake, yeye na hao wanaomlilia. Mimi nayaumba matunda ya midomo. Amani, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana. Nami nitamponya. Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu.
Neno hili
Amen.
This word
linatuambia kwamba Mungu anakaa na katika watakatifu.
says that God is with the Holy One.
Tena huyu ni Mungu aliye mahali juu pa kuinuka.
And this is a God that is a very high God.
Maana mimi ndo Kiingereza sasa.
na huko ndo kwenye jina lake lipo.
And that's where his name is.
Ninakaa na mioyo iliyopasuka, mioyo iliyovunjika vunjika,
I sit with a heart that is devout,
Broken heart.
ili Mungu afariji mioyo ya wale wanyenyekevu
so God can comfort the hearts of those that are humble,
na wenye mioyo iliyonyenyekea.
and for those that have humble hearts.
Na Mungu anaendelea kusema
And God says
hataendelea kupigana, kukasirika wala kusukumana na mwanadamu.
he will not keep fighting with a human.
Hii maneno ya Mungu
This word of God
inatuonyesha picha
shows us a picture
ili Mungu awe ndani yako,
so that God can be inside of us,
ili Mungu akutumikishe,
so that God can be able to use you,
ili Mungu awe upande wako.
so God can be by your side.
Unastahili kuwa na roho iliyo ya namna gani?
You need to have a certain heart.
Unastahili kuwa namna gani?
You have to be this certain way.
Kila mmoja amesoma neno hili,
We've all read this word,
ameona Mungu anataka kuishi ndani ya mtu wa namna gani.
and we all see that the type of person that God wants to be in.
Tunaona watu wote duniani
We see every type of people on earth,
na sisi wote tunajiita watu wa Mungu.
and we call ourselves people of God.
Ni kweli, lakini heri kuitwa mtoto wa Mungu
It's true, but it's better to be called the child of God
kuliko kuitwa mtu wa Mungu.
than to be called a person of God.
Jua akisema wewe ni mtu wa Mungu,
Because if you say you're a person of God,
ungali katika giza, ungali katika ulimwengu.
you're still in the darkness, you're still into the world.
Wa mitume wa Yesu
The disciples,
wakati wa huko Korinto,
during those times in Corinth,
Antiokia,
Antiochia, Philip, Ephesians,
Filipi, wa Efeso, huko kote kwenye walikuwa, walijitahidi kumtumikia Mungu kwa roho na moyo, na hata watu wakawapa majina yanayowastahili,
all those places that they went to, they tried working for God with their hearts. Even people gave them names that deserve them or names that they deserve.
tofauti na watu wa sasa.
Different from people nowadays.
Tunataka sisi tujitape,
We want to praise ourselves,
tuonyeshe imani zetu ama wokovu wetu, ukuu wetu,
to show our salvation or faith or how big we are.
lakini neno la Mungu tena linakuja linatuambia tusijisifu sisi wenyewe.
But the Word of God comes and tells us that we shouldn't praise ourselves.
Wenzetu wa mitume wa zamani
Our brothers, disciples,
walisifiwa na wale waliokuwa wanawaona,
they were praised by those people that saw them
sababu walishuka, walinyenyekea, walijaribu wakatengeneza hata chakula chao, mali yao wakaiweka pamoja,
because they humbled themselves. They humbled themselves. They tried fixing their food and putting their things together.
wakauza kila kitu walichokuwa nacho, wakaleta, wanakuwa wanakula pamoja,
They bought everything that they sold, everything that they had. And they shared food and everything together.
wakawa umoja.
They were one.
Kila mmoja akashuka
Everyone was humble.
na kila mmoja akasimama kwa heshima yake ya huduma,
And they stood with their work or what they were supposed to do.
na Mungu akaja akawa pamoja nao.
And God came and stayed with them.
Ingekuwa heri na sisi tushuke, tunyenyekee, tumkaribishe Mungu akae ndani yetu.
It would be better that we also humble ourselves and humble ourselves and welcome God to be in us.
Lakini kinyume na hiyo, Mungu anasema hata shindana na mwanadamu, hatapoteza muda wa kukasirika kasirika juu yako.
But besides that, the Lord says he will not keep fighting with humans. He will not waste his time getting angry about human beings.
Sasa Mungu akishasema hivi, Biblia inasema atakutapika,
But once God says this, the Bible says it's going to vomit you.
atakutapika.
It's going to vomit you.
Wewe utabakia ukijiita mimi ni mtumishi,
You're going to Call yourself a servant of God.
Mimi ni Mkristo, kumbe umeshatapikiwa.
I am a Christian. The whole time God has already thrown you out.
Shetani anakufariji tu,
The devil just console you.
shetani anakufariji na huko anakuuma tu kidogo kidogo, na mwisho itafika hadharani.
The devil comforts while he's eating you slowly. And by the end, everything is going to put to him.
Kuna sisteme za shetani,
There's this what the devil does.
anakushika na anakubakiza humo humo kanisani, ama anakushika na anakuondoa moja kwa moja, kama vile tumeona vimefikia watu wenzetu.
He takes you and keeps you in church. Or he takes you and he takes you out of church right away. Like how we saw what happened to our brethren.
Wenda na wewe ndani yako unajisikia
Maybe you also, inside of you, you feel like you're done, or
kuishiwa, ambao haujisikii tena kiu ya kazi ya Mungu.
you don't feel like you want to do God's work anymore.
Unakuja tu ili uje kumaliza, wasiseme, wasiniulize, acha niende.
You just come to fulfill. So they won't talk. So they won't ask me questions. Let me just go.
Mungu anasema hatashindana na moyo wako,
The Lord says He will not keep fighting with your heart.
hatashinda na kasirika na moyo wako.
He will not waste his time being mad at you.
Mungu kama anasema hivi, inamaanisha ukimsumbua sana anakuvuna, unaenda.
Once the Lord says this, it means that once you bother him too much, he's going to take you out.
Wapo watu waliokufa nyakati za zamani
There are people, back in the days, there are people that died
sababu wamemtendea Mungu mabaya.
because they wronged God.
Mungu anasema ni yeye anaumba sifa ishimwe
The Lord says He's the one that creates praise
ndani ya mioyo na midomo
in the heart and lips
ya wale ambao wanasimama katika kweli,
of those that stand in the truth, those that are close and those that are far.
walio karibu na walio mbali. Unaweza kuwa uko karibu hapa,
You might be close by or here,
Mungu akakutendea mema, akakupa shukrani ndani yako sababu umeshuka, na unaweza ukawa mbali na ukapata mema ya Bwana na sifa za Bwana sababu ya gisi uko karibu naye.
and God does something great for you. He gives you a praise inside of you because you humbled yourself. And you could be far and you receive God's grace or God's praise because of how close you are to Him.
Lakini tena nasema kwa 20,
But then it also says on verse 20,
hakuna mambo mema mtakayoyapata ndani ya watu wabaya.
there's nothing good that will come out of the wicked people.
Tusomee 20, mstari wa 20. Kwa Kirundi nasema, ariko abanyakibi bameze nk'ikiyaga gisuriranya, kuko kidashobora guhwekera, kandi amazi yaco azinguruka ishuri y'imyanda. Nta mahoro ku banyakibi, niko Imana yanje igize. Imana itugirire imbabazi.
Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Amen.
Ndugu yangu, ukibahatika vibaya
My brother, once you're unlucky
kuishi na mtu ambaye anafanana na hii verse,
to be with someone who's described like this verse say, pray a lot, pray a lot,
uombe sana, uombe sana na uombe msaada wa maombi.
and ask people to pray for you.
Peke yako huwezi.
You cannot do it by yourself.
Kuna watu wanataka wafanane na Wakristo,
There are people that want to be like Christians.
wanajikaza wenyewe, lakini ni vigumu mpaka wafunguliwe, mpaka waombewe,
They try by themselves, but it's very hard until they're delivered, until they're prayed for,
mpaka wasaidiwe, sababu ndani yao wako kama vile bahari,
until they're helped. Because inside of them, they're like a tossing sea.
eti na bahari hiyo inatoa ni matope,
And the word says that sea only gives mire and mud.
na hakuna amani ndani ya watu hao, watu wa vurugu.
And there's no peace in those people.
watu wa mateso,
people that have sorrow.
lakini Mungu angali ana uwezo,
But God is still able,
sababu ametupatia mamlaka
because He made us able.
na anasema mikono yake ingali wazi kusubiri watu waje kwake.
And he says his hands are still open for the people to be with him or to go to him.
Labda unataka msaada wa maombi,
Maybe you need help with prayer.
labda moyo wako ulikuwa unanyenyekea zamani,
Maybe your heart used to be humble,
lakini umetoka katika nafasi yake.
but now you left that place.
Mungu bado angali anaumba.
God is still creating.
Mungu bado angali na ile kiu.
God still wants us.
Mungu angali anasaidia.
God is still helping us.
Nataka kuonya watoto wa Mungu, tusiwe watu wa kufuatafuata kila imani.
I want to warn you, children of God. Don't be a person that follows every kind of faith.
Tusimamie wokovu wetu, tusimamie imani yetu.
Stand firm in your salvation. Stand in your faith.
Naweza nikaja nikakwambia mambo
I could come to you and tell you things.
yachuje mbele ya kuyaweka ndani ya moyo wako.
Before putting in your heart, confirm that I would come to you lying to you, telling you, let's do this, let's do that.
Naweza nikaja kukusawishi tufanye hivi, tufanye hivi, usiyapokee moja kwa moja.
Don't receive it right away.
Naweza nikaja kwa mchungaji nikamwambia hii huduma tuifanye hivi na hivi, asiipokee 100 kwa 100.
I could go to the pastor and tell him, let's do this work like this. He shouldn't receive it 100%.
Weka ndani ya moyo wako, hesabu hii, huyu mtu anavyoniambia ni kweli ama ni bahari inayotoa matope?
Put it in your heart. Check it out. Think whether what this person is telling me is the truth or it is a seed that's tossing mud on.
Niungane na mawazo haya ama nisiungane na mawazo haya?
Should I go with this thought or I shouldn't?
Shetani ameandaa silaha
The devil has prepared weapons
za kubomoa kazi ya Mungu, na anakuja anakwambia usiwe na wasi, tunaweza.
to destroy God's word. And he comes and tells you, don't worry, we're able.
Yule ameweza namna gani?
How was that person capable?
Wale wameweza namna gani?
How are they capable?
Na sisi tutaweza.
We will also be capable.
Shetani ameandaa silaha ya kubomoa watumishi wa Mungu, silaha ya kubomoa Wakristo,
The devil prepared weapons to destroy servants of God, weapons to destroy Christians,
silaha ya kubomoa vijana, wasichana, wa baba na wa mama, levo zozote za ulimwengu zinazotumika katika kanisa.
weapons to destroy the youth, women, girls, fathers and mothers. Every level that works in church,
Shetani yuko chini, yuko juu kubomoa.
the devil is up and down ready to destroy.
Tuombe sana.
Let's pray a lot.
Mungu anakaa na wenye mioyo inayonyenyekea.
God sits with those that humble themselves.
Hakuna kingine, hakuna utakatifu mwingine bila kushuka tu chini kwa magoti.
There's nowhere that God sits. There's no other holiness but to kneel down on your knees.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Bwana Yesu atubariki kwa kukubali kushuka.
May the Lord bless us for accepting to be humble.
Jamani, hakuna ingine uwezo na ushindi mahali popote bila kukunja magoti.
Brothers, there's no other victory or there's nowhere we could find victory other than kneeling our knees.
Ujifariji ufanye namna gani, hauwezi.
Whether you comfort yourself, you cannot.
Na ndiyo maana shetani ameamka kupiganisha hizi huduma za maombi, sababu katika hizi njia za maombi ni hapa tu tunapata nguvu za kushinda ila za kuzima.
That is why the devil is awake to fight this, because in this prayer praying is where we find strength to be able to overcome or fight the devil.
Neno la Mungu linasema katika Waefeso, tuvae silaha.
Because Ephesians says we should wear our weapons.
Siku nilihubiri, sijue ilikuwa mahali hapa, nikasema
I think I preached here one day. I said,
kuokoka ni vita,
salvation is a war.
sababu Mungu amesema tuchukue silaha zote za Mungu anazozipana.
Because God said we should take all the weapons that God gave us.
Kwa nini tunatahadharishwa tuchukue silaha?
Why are we being prepared to take weapons?
Je, kungekuwa amani tungeambiwa silaha?
If there were peace, would we be told to take weapons?
Bwana Yesu atubariki. Je, ingekuwa ni amani kuokoka tungeambiwa mambo ya silaha?
If salvation brings peace, would God have told us to take weapons?
Amani yetu ni kwamba Mungu yuko upande wetu.
Our peace is only that God is by our side.
Haleluya, haleluya. Na ametupa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
He gave us our helper, which is the Holy Spirit.
Nilikuwa ninafikiri neno msaidizi.
I was thinking about this word helper.
Kwa nini Roho Mtakatifu ni msaidizi wa kutusaidia?
Why is the Holy Spirit our helper?
Kuliko angechukua control ya maisha yetu, yeye ndo atu control.
Instead of taking control of our lives,
Ni kwa maana tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na tukapewa mamlaka ya kusema hapana ama ndio.
it's because we were created by the image of God. And we're given the freedom to say yes or no.
Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu amekuja kutusaidia.
The Holy Spirit only came to help us.
Ukimkatalia anakataa, Ukimkubalia anakaa.
If you say no to him, he Goes away. If you say yes to him, he will stay with you.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hatuwezi peke yetu bila msaada wa Roho Mtakatifu pamoja na kukunja magoti yetu.
We cannot by ourselves without the help of the Holy Spirit. When kneeling our knees.
Kuja kanisani ni maamuzi yetu.
Come to church. Coming to church is our choice.
Kuja kwenye maombi ni maamuzi yetu.
Coming to prayer is our choice.
Tumepewa mamlaka ya kuchagua mema au mabaya.
We're given the freedom to choose good or bad.
Sio shetani anatukontrol.
The devil does not control us.
Haiwezekani.
It's not possible.
Tumepewa mamlaka.
We're given we're created by the image of God.
Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tunaweza sema ndio ama hapana.
We have the freedom to say yes or no.
Tufurahie kuja katika hekalu la Bwana, tutapata msaada.
Let's be happy coming in the temple of God and we'll find help.
Ukishasikia moyo unakwambia jibakie nyumbani,
Once you hear your heart telling you to stay home, what will you be doing there?
kule unaenda kufanya nini? Mambo hivi na hivi na vile.
This and that.
Huyu ni shetani anaongea ndani yako.
That is the devil speaking in you.
Mwambie toka nyuma yangu shetani.
Tell him, get away from me, devil.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atubariki.
And God bless us.
Hilo ndilo neno amenipatia kwa siku ya leo.
That is what he gave me for today.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hebu chapia Yesu tena makofi mengi.
Amen.